Mageti ya uwanja wa Benjamin Mkapa yameshafunguliwa na yako wazi, hivyo huku wananchi Young Africans wakimiminika kuingia kwenye uwanja huu kwa ajili ya mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Tabora United, mchezo ambao Yanga watakabidhiwa ubingwa wao wa mara 30 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivi ndivyo ambavyo mashabiki wengi wanamiminika hapa kwenye huu uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wana kila kitu kinakuwa sawa. Watu ni wengi kweli kweli ambao wako hapa wanaomiminika kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kuweza kushuhudia mchezo huo wa kihistoria kwao. Huu ni mchezo wa kihistoria kwa upande wao, kama ambavyo unaona Young Africans mashabiki wengi kweli kweli wanazidi kujitokeza. Ni bado mapema, lakini mashabiki ni wengi wameendelea kujitokeza kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kupata story. Kwa hiyo tupige story na mashabiki ambao wamejitokeza hapa. Father, heshima yako, kwema?
Wema.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Una furaha kiasi gani kuja kushuhudia historia mpya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ni furaha kubwa kwa sababu kwanza ni jambo ambalo linanipa burudani kwa timu yangu ambayo naishabikia, lakini pia kuona namna kiwango cha mpira katika nchi yetu kilivyopanda. Yanga inaendelea kutuheshimisha, sio tu sisi wa Tanzania, lakini kwa Afrika nzima. Kwa hiyo ni lazima niwe na furaha siku ya leo.
Kwa unaamini Yanga ni timu bora Tanzania na Afrika?
Ni kweli kabisa ni timu bora. Kama Mamelodi waliweza kutulizwa kimya, nani tena yuko mbele kutuzuia? Ndio.
Mtani.
Huyo mtani yuko chali, hana la kusema. Hatafanya nini sasa? Tia maji, tia maji huko.
Leo bwana kutakuwa na surprise ya kombe kuzunguka kwenye helicopter. Tumemwona msemaji wenu Ally Kamwe akifanya mazoezi ya kuhakikisha kwamba kombe linapita kila eneo la Dar es Salaam na nje ya mipaka ya Dar es Salaam. Una nini la kumwambia Ally Kamwe, lakini unaizungumzia surprise hiyo ya kombe kuzungushwa juu ya helicopter?
Kwanza nimpe pongezi kwa sababu hakuna furaha inayokaa uvunguni. Furaha lazima ionekane.